Kuna hasira ya kibinadamu na kuna hasira ya kishetani. Jambo la kwanza, mwanamke yeyote anayeota anafanya mapenzi, dalili ya kwanza, ana hasira. Ni mwepesi wa kumjibu mwanaume hovyo. Sio yeye, ni yule bwana mzee jini mahaba yule, ameweka kiti chake cha enzi ndani yako, ameweka ndani ya moyo, amekaa hivi. Mwanaume akiingia pale, unapoanza kuongea naye tu dakika 2 mnagombania dawa ya meno. Kwa nini dawa unaibinya kuanzia hapa katikati? Ulitakiwa ianzie huko kwenye kiuno. Ugomvi unaanzia hapo, unaenda mpaka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, anawarudisha kwa balozi wa nyumba 00. Vitu vya ajabu. Mnaanza kuita familia, wazazi, wazee, njooni jamani, mashemeji jamani, wale ambao mlitusimamia kwenye ndoa, kwenye ubatizo, njoo. Wanaanza kuja wakijaribu kuangalia ugomvi wenu unaowagombanisha, hakuna kitu. Nini? Kwa sababu kuna mwanamume wa kijini pale hataki. Kwa nini mke wangu umuoe wewe? Mimi nimekutana naye akiwa shule ya msingi Buhongwa. Kuna siku alikuwa anaingia chooni kujisaidia, akanikuta mle ndani, tukafunga ndoa. Wewe umemuoa juzi juzi tu pale. Kwa hiyo kunakuwa na marumbano ya hoja kwenye ulimwengu wa kiroho, wewe binafsi huwezi kujua, kwa maana ya kwamba rohoni umefungwa, una vita na mashetani bila ya wewe kujua. Watoto wako wana vita na mapepo bila ya wao kujua. Ukiwauliza wote wakilala wanafanya mapenzi usingizini, na hawezi kusema, wanachukulia ni kitu cha kawaida, hakina athari. Kwa nini? Kwa sababu hawajafundishwa. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya mwanamke anayeota anafanya mapenzi, dalili ya kwanza lazima awe na hasira. Kama unafikiri kutania, kafuatilie, waulize, watakwambia ni kweli. Dalili ya pili, lazima awe na matatizo, ama period inasumbua, ama anatoa harufu sehemu za siri. Twende pamoja hapo. Toa harufu sehemu za siri, toa uchafu, anawashwa, sikia muwasho, anatamani na ule muwasho unasubiri huko kwenye kikao cha harusi. Umekaa pale, ni mwenyekiti wa baraza, unasikia mwasho, unatamani utafute gunzi, unaanza yeah! Wanakwambia ni UTI. Ukienda hospitali namwambia daktari, anakwambia ni UTI. Unakunywa dawa na dawa, lakini mwasho hauishi. Unatamani ubebe magunzi ya mahindi uweke ndani ya chumba cha kulala kwa sababu ya kuwashwa. Ni mwanamume wa kijini yule. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nani ananielewa sawa? Nani ananielewa sawa? Mwangalie mwenzako, mwambie unafundishwa na mtume hapa. Mwambie unafundishwa na mtume hapa. Nisikize kwa makini. Dalili ya kwanza, ana hasira. Mwanamke anayeota anafanya mapenzi, dalili ya kwanza ana hasira. Ugomvi kati yake na mumewe hautaisha, hata kama aje balozi wa nyumba 20 20 akaweka neno lake pale, hata kama muite bichau, hakuna suluhisho. Kwa nini? Kwa sababu yuko vile. Okay, ana hasira, dalili ya kwanza. Dalili ya pili, lazima awashwe sehemu za siri, lazima atoe uchafu, lazima atoe harufu. Asilimia kubwa wako hivyo. Anaweza akawa hatoi, lakini asilimia kubwa wako vile. Dalili ya nyingine, lazima period imsumbue, asumbuliwe, anapata shida kwenye period. Kila mwisho wa mwezi unapotaka kuingia period, unasikia tumbo linakuuma mpaka unalazwa kwa sababu ya jini mahaba anakutesa muda huo. Kwa nini tumbo linakuuma mpaka unasikia kulazwa? Anakunywa damu wakati huo, linakuwa linafyonza damu, linafyonza damu. Ndio maana wale wanaoumwa kwa sababu ya period wanaishiwaga nguvu mpaka wanaenda kutundikiwa drip. Limekaa kwenye kizazi, limekaa kiunoni, linakufyonza damu wakati wa period. Liko chini ya bahari, linajua huu ni muda wa kwenda kufyonza damu kwa Magdalena, kwa sababu anaingia kwenye wakati wake wa period. Ukitoka hapa kichwa chako kitakaa sawa sawa tu. Nisikilize kwa makini. Dalili nyingine, mwanamke anayeota anafanya mapenzi ndotoni lazima awe na dalili za kusikia anapata gesi tumboni, yani tumbo linajaa gesi, tumbo linajaa gesi. Kama sio kujaa gesi, tumbo linauma. Kama sio kuuma, tumbo linajaa gesi. Kama sio kujaa gesi, tumbo linauma. Kama sio kuuma, tumbo linajaa gesi. Lazima. Dalili nyingine, lazima chuchu zikuume. Chuchu zinaniuma. Kwa Kwa nini chuchu zinakuuma? Kwa sababu zifuatazo, nisikilize kwa makini. Yale matoto ya kijini unayozalishwa na yule jini mahaba, unayoyaota ndotoni, yale matoto, kuna wakati wa usiku unapokuwa umelala, yule jini mahaba anawaleta wale watoto, unawanyonyesha. Ndiyo maana chuchu zinakuuma. Sema kwa jina la Yesu, ninafunga biashara ya kufanya mapenzi na mashetani kwa jina la Yesu. Sema nateketeza ndoa za kijini. Say fire! Fire! Unaona ninavyoongea hapa, yuko anahangaika. Hili bwana linaongea ongea ovyo. Mbona linaongea siri zangu? Kwani kulikoni? Kwa hiyo ninapokuingizia elimu unaanza kugundua, aha, maana yake kufunguliwa ndio kunaanzia hapa leo. Lazima chuchu zikuume. Chuchu zikuume. Tano, lazima mwanamke anayeota anafanya mapenzi, kuna wakati unapokuwa unashiriki tendo na mwanamume utasikia kana kwamba nakuwekea msumari wa inchi 7. Hey, maana kufa mimi. Kwamba huyu jamaa anaongea vitu ni vya kweli. Kama we ni mwanamke huko hapa ninavyoviongea unaona hamna dalili yote ulionayo, kafuatilia mtaani watakwambia kabisa. Yaani nafikia hatua mpaka unawaza huyu mwanaume bora tuachane tu, kwa sababu mimi ni maumivu tu, naumia tu mimi. Jini mahaba akikasirika sana atakufunga tumbo usizae. Na mtu yeyote akitaka kukuroga wewe usizae, asilimia kubwa lazima akutumie jini mahaba akufungishe ndoa ya kijini, ili ile jini mahaba akuzalishe watoto. Ndio maana mtu yeyote ambaye hazai huwa anaota anazaa. Mtu ambaye hazai lazima aote anazaa, lazima aote anazaa. Okay, binti yangu yule pale anaingia, naomba nimuite hapa aje niongee naye kidogo, si ndio? Binti yangu njoo, nitamuuliza maswali. Eti binti yangu, hakuna kipindi ambacho umekuwa unafanya mapenzi ndotoni?
Niliota nafanya mapenzi, ilikuwa ni 2015.
Kwa hiyo tunafanya mapenzi 2015. Maana yake ile tarehe anayoikumbuka ndio tarehe alifungishwa ndoa ya kijini. Moja. Pili, hakuna wakati tumbo lako limekuwa unasikia linajaa gesi?
Nimekuwa nikisikia hali kama ya ujauzito. Nakuwa nasikia hali ya ujauzito.
Kama tumbo limejaa hivi.
Tumbo limejaa, yani nakuwa kama natema mate. Yani nasikia kabisa hali ya ujauzito.
Hali ya ujauzito. Unanisikia kwa makini eh? Okay, namuuliza dalili nyingine ya tatu eh? Ya tatu, hakuna wakati ulikuwa unasikia chuchu zinakuuma, labda maziwa kujaa kukuuma hivi?
Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mpaka naenda kupima, yani nahisi na ujauzito, lakini
Ukienda unaambiwa hamna ujauzito.
Hamna.
Hamna. Umekuwa upate ujauzito kwa muda gani kwa mfano?
Miaka, huu ulikuwa mwaka wa 5. Miaka 4 ya ndoa.
Haupati ujauzito. Upati ujauzito miaka 4 ya ndoa. Baada ya kukuombea nini kimetokea?
Baada ya kuniombea nimereceive.
Umereceive.
Chapia Roho Mtakatifu makofi ya shangwe.
Okay. Ujauzito wako sasa hivi una muda gani?
Ndio unaenda mwezi wa 3.
Naenda mwezi wa 3. Nimewadhibitishia. Miaka 4 hazai. Amefika kwangu namueleza, naona kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kuna mwanamume wa kipepo wa kijini. Hey, dalili zote anazo. Kamwamuru yule nyoka wa kijini anayefanya naye mapenzi, nikamwambia hamara chap chap, nikamngoa ndani, tupa nje. Alivyokimbia tu huyo. Ana miezi kama 4 si yuko kanisani, sio? Watu wanatoa sadaka, amekuja kutoa fungu la 10. Mnakumbuka kama kuna watu wanakumbuka. Nikafika nikamwambia wewe dada njoo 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 njoo. Nikaanza kumfungua, nikamtabiria afu nikamfungua. Nani nakumbuka? Nimemfungua. Baada ya Yesu kumfungua, sasa hivi ni mjamzito. Miezi mingapi? Umeamini dalili nilizozitaja kwamba zikiwepo mtu hawezi kuzaa. Sasa mimi naweza kukuambia kwa nini unapokuwa uko na mumeo zile mbegu haziingii kwenye mfuko wa uzazi. Mimi naweza kukuambia kwa nini haziingii. Lazima mwanamke anayeota anafanya mapenzi lazima awe na dalili hizo nilizozitaja hapo. Mwanamke anayeota anafanya mapenzi lazima mahusiano yake yawe ya shida.
Atakuwa na ugomvi wa mafarakano na mpenzi wake, na wanachokigombania ni kitu kidogo. Saba, dalili ya saba, mwanamke au mwanamume anayeota anafanya mapenzi, lazima uchumi wake uwe hovyo. Lazima uchumi uwe hovyo, pesa hakuna kabisa. Yule jini anakwenda baharini, anawafuata majini wenzie, anawaambia ndoa yangu imevamiwa na kibaraka mmoja. Anabeba bonge ya majini kama 750 hivi, wanakuja kama upepo, wanaingia ndani ya ndoa yenu wewe na mumeo, wanakuja wanavaa nyumba, wanakausha kila kitu, wanakuwa na kisasi na nyie. Kwa nini? Kwa sababu mmojawapo ana majini mahaba, mwingine inaonekana ameingilia ndoa. Kwa hiyo yale mapepo yatakuwa na kisasi na wewe, yatakuwa na kisasi na mumeo, yatakuwa na kisasi na mkeo. Kwa nini? Kwa sababu mmojawapo ameolewa na majini mahaba. Hicho ndio kifungo ambacho wachawi wanakitegemea sana na waganga wa kienyeji, kumfunga mtu. Majini wale wanaambiwa hakikisha huyu mtu amekuwa mbuzi, yani aonekane si wa maana kwenye ulimwengu. Unaishi kana kwamba utafikiri hujawahi kuzaliwa, pesa huna, ukifanya kazi pesa zinapotea, unakuwa mtu wa kutapeliwa, unakuwa mtu wa mikosi, unakuwa mtu wa balaa. Na kuna baadhi ya watu wanaota wanafanya mapenzi lakini hawakumbuki kwenye ndoa, hawakumbuki kama wanafanya hicho kitendo, hakumbuki, ila atakuwa anasikia dalili, hana hamu na tendo la ndoa. Dalili nyingine ya nane, mwanamke anayeota anafanya mapenzi, kuna uwezekano wa asilimia kubwa sana mme wake akakosa nguvu za kiume, mwanaume akakosa nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu lile jini linampiga, kosa nguvu za kiume. Andika hizo dalili. 9, jini mahaba anapokuona una mahaba na wanaume binadamu, unawapenda sana, anakuadhibu, anakuletea magonjwa. Moja, anaweza kuletea magonjwa ya kisukari. Kwa nini magonjwa ya kisukari? Mwili unakuwa dhaifu. Pili, ukimwi. Ndio maana ukimwi uliopo sasa hivi ni ukimwi wa kutengenezwa. Wewe huwaoni wagonjwa wa ukimwi, mtu ana ukimwi lakini amenenepa, utafikiri anakula nini? Ukimwi. Kila unapoenda kupimwa wanaambiwa jamani, ana ukimwi, ana ukimwi, ana ukimwi, ana ukimwi. Na mtu mwenye dalili za ukimwi lazima anayepimwa akaambiwa na ukimwi, ukimuuliza atakwambia huwa nasikia mwili wangu unaishiwa nguvu mara nyingi. Ndoa za majini. Dalili ya 10, mwanamke asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa wanawake wanaoota wanafanya mapenzi mara nyingi huwa wanaota nyoka. Kuna mtu anaelewa kitu hapo? Mara nyingi huwa anaota nyoka. Akiwa anatembea kwenye maisha yake, mwingine anahisi kama yuko na nyoka hivi, kama anaogopa ogopa nyoka, au ni mtu akukutana na nyoka njiani. Anaweza anatembea, nilikuwa natembea nimeona nyoka pale kaingia hivi, nimemwona nyoka nikampisha. Mwanaume yeyote anayeota anafanya mapenzi, ukimuuliza atakwambia kuna kipindi huwa anaota nyoka. Kwa nini nyoka? Kwa sababu zifuatazo. Yule jini kuna kipindi huwa anageuka anavaa umbo la nyoka. Yule jini mahaba kuna wakati anageuka anavaa umbo la nyoka. Ni nyoka yule. Anaweza akageuka akavaa umbo la nyoka, anaweza akageuka akavaa umbo la shemeji yako, akavaa umbo la kaka yako mkubwa, akavaa umbo la babu, akavaa umbo la mjomba, akavaa umbo la baba yako mzazi, kulingana na anavyotaka yeye, akavaa umbo la shangazi. Mtu anayeota anafanya mapenzi, lazima yule nyoka, lazima awe anaota nyoka, na yule nyoka anakuwa ni jini mahaba. Dalili ya 11, mtu anayeota anafanya mapenzi lazima mara nyingi, kama sio mara zote, aume kiuno. Huwa anaumwa kiuno. Ukifika nyumbani utasema kweli yule mchungaji amenibabadua. Lazima uumwe kiuno. Kiuno kinaniuma jamani. Kwa nini unaumwa kiuno? Yule jini mahaba kuna wakati anavaa umbo la nyoka na kuwa nyoka, anajikunja kwenye kiuno, analala. Kwa hiyo anapojikunja, anajikunja hivi analala. Anapojikunja, anapokuwa amelala, kiuno kinavuta, unasikia kama kuna uzi unavuta, nasikia uzi unavuta jamani, uzi unavuta jamani, kuna kitu kwenye kiuno jamani. Kwa nini? Kwa sababu limezunguka hivi hivi ti likalala chatu lile. Unatembea liko na wewe, liko na wewe kiunoni, mpaka uombewe kwa jina la Yesu. Hey, mimi ni mumewe. Likiondoka unasikia kiuno kimeachia. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ndio kifungo mama wanachokitumia wachawi.
Ndio kifungo mama wanachokitumia waganga, ndio kifungo mama wanachokitumia. Umerogwa namna hiyo. Dalili ya 12, mwanamke yeyote anayeota anafanya mapenzi, ukimuuliza atakwambia mara nyingi, au kama sio mara zote, atakwambia mkono wangu wa kushoto kidole cha pete huwa kinaniwasha. Kama sio kidole kuwasha, atakwambia mkono huwa nasikia unakufa ganzi. Kama sio kufa ganzi, huwa anasikia kama nawashawasha kwenye vidole, natamani nijikune. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha tofauti. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yake watu waliomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao hawajui vita walionayo. Sasa unamkuta mtu ameokoka, amempokea Yesu, lakini ana vita kubwa kama hii.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao,
ambao wafuata ili wafanye uasherati nao.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hii itakuwa ni sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi.
Unamwona Mungu pale. Why? Kwa nini Mungu anakataa watu wake wasifanye mapenzi na majini? Kwa sababu zifuatazo. Majini wanapofanya mapenzi na wewe, lazima wahakikishe wanazaa na wewe watoto. Umemsikia yule binti pale anakwambia kabla ya kuconceive, si nilikwambia wakati naongelea habari ya mwanamke ambaye hazai, lazima awe na dalili kama hizo, na yeye akawa anaingia. Maana yake Roho Mtakatifu alitaka umsikie. Ukishafundishwa ukajua hivi vitu, utajua aha, kumbe ndiyo maana huwa nina hasira za kijinga, kumbe ndiyo maana miguu huwa inaniuma, kumbe nimeanza kugundua. Unaanza kumkimbiza shetani, unamkimbiza, unampitisha kwenye pori la Buhongwa huyo mpaka Nyansenyi, panaitwa na Nyansenyi kule Misenyi, unampitisha Misenyi, unampitisha kwenye daraja la Bunini pale Busisi, huyo unampeleka mpaka Shinyanga, Shinyanga mpaka Kahama, Kahama mpaka Tabora, unamkimbiza huyo, anakimbia mpaka anaenda kwa bibi yake kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu umemfahamu, umemjua ni wewe. Kuna wakati unageuka nyoka, ni wewe. Kuna wakati unageuka kijana mdogo, ni wewe. Unamjua. Ukianza kumjua utajua namna ya kumpiga. Mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kuna mapepo hujayapinga bado. Kwa nini? Kwa sababu huyajui, yapo na wewe. Usikilize. Dalili ya ngapi hiyo? 13. Dalili ya 14, mwanamke yeyote anayeota anafanya mapenzi, watoto atakao wazaa watakuwa ni watoto wenye jeuri, watakuwa ni watoto ambao sio wasikivu. Korofi. Unazaa toto, mtoto unamzaa huyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mtoto anakuwa. Wageni wamekuja pale nyumbani, umepika chakula, umetenga chakula mezani, katoto kanasubirigi wageni waje, unakaona kamechukua mpira kamekaa kwenye kona, kanakwambia mama hebu ona, mama hebu ona, kanautenga mpira, kanapiga mpira, piga wao, mpira unadondoka kwenye sahani ya chakula cha mgeni. Alafu katoto kanakwambia mama go. Unaita wewe mtoto wewe, mbona uko hivyo? Kanajiona kenyewe kamefanya sawa. Unaanza mgeni, jamani, samahani, unajua watoto wa siku hizi ni watundu, watundu. Yule jini mahaba anapokuwa anashiriki na wewe, kuna mbegu za kipepo anakuingizia na kuchafua, anakuletea athari fulani. Ndio maana baadhi ya wanawake wafuatilia, atakwambia mimi natoa harufu sehemu za siri, na hawezi kuambia watu, hawezi kusema. Ni tukio ambalo ni la kwake binafsi. Anakutana na mzee mle ndani chumbani, mzee anamwambia wewe subiri, naomba nikaoge. Jini mahaba yule amekamata kila kitu. Daktari hawezi kukusaidia, hakuna mtu akukusaidia.
Kwa nini? Kwa sababu kuna jini. Mwenye uwezo wa kukusaidia ni Yesu peke yake. Hii sio dalili, hii ni athari. Mwanamke anayeota anafanya mapenzi ndotoni, watoto wa kike wote utakaowazaa lazima wataota wanafanya mapenzi ndotoni. Kama unafikiri nakutania wewe ni mtoto wa mwanamke umeolewa mpaka sasa hivi una watoto wa kike na unajua hicho kitu nilichokisema kimewahi kukutokea, kawatafute watoto wako wa kike waulize, watakwambia mama, nafanya mapenzi usingizini. Kwa nini? Yule jini mahaba anapokuwa amekuchukua wewe, watoto wako wa kike wanapozaliwa anakwenda kule shimoni baharini, anawaita majini wengine, anawaambia kuna wanawali wamezaliwa. Anaambia wewe Sharifu, chukua yule. Wewe nani, chukua yule. Na baadhi ya koo huwa hawaolewi. Kuna baadhi ya koo hawaolewi. Ukifuatilia baadhi ya zile koo utakuta koo, ukoo mzima watoto wa kike hawaolewi.